Kama kiburi, naye huyo amejaa tabu nyingi,
Hata ghadhabu zako zitakapopita na kuniandikia muda ulioamliwa na kunikumbuka. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Duniani ili tuishi. Baba, hatuishi kwa akili zetu, hatuishi kwa aliyetutangulia katika haki. Tumekuwa naye katika makao ya hapa duniani, lakini Mungu wewe umemuita, na leo tukishuhudia kumzika kwake Jehova. Baba, naomba ukaweze kumtangulia, ukaweze kumuongoza katika safari hii ya mwisho. Takatifu, tazama nyumba yake imeshaandaliwa ambamo atakwenda kulala Jehova. Naomba Mungu kaweze kuitakasa, ikaweze kumhifadhi mpaka siku ile Bwana parapanda itakapolia, utakapofufua walio wako Jehova. Baba, naomba ukaweze kuwa nasi tuliosalia katika dunia hii. Bwana, ukatulinde Baba, ukatukumbushe tuweze kuishi maisha ya kukupendezesha wewe Bwana, ili siku tutakapoondoka Baba tukaishi katika umilele ambapo Bwana umekwenda kutuandalia. Yesu Kristo ukiwa njia yetu, kweli na
siku za mwanadamu alozaliwa na mwanamke za kuishi kwake si nyingi. Siku za mwanadamu alozaliwa na mwanamke za kuishi kwake si nyingi. Naye huyo amejaa tabu nyingi, huja na kutoweka kama kivuli. Naye huyo amejaa tabu nyingi, huja na kutoweka kama kivuli.
Jehova, kwa wakati huu ambapo mtumwa wako nimesimama mbele ya makutano haya kwa ajili ya kwenda kuzungumza neno lako. Naomba kibali na utukufu kutoka kwako, nifunike, niatamie na kunitumia. Sema nami ili nami niseme na watu wako. Roho Mtakatifu, mfunike kila mmoja aliyehudhuria katikati ya msiba huu, ili Bwana neno lako litakapopita likapata nafasi ndani yetu, likatuponya na kutuokoa. Wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa. Amen. Wamekusanyika katika makutano. Leo tumekusanyika hapa katikati ya msiba huu wa bibi yetu ambaye amepata sifa nzuri ya kufa katika umri mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sifa mojawapo, pamoja na kwamba hatuwezi kuyatambua matendo yake aliyoyafanya alipokuwa duniani, lakini Yoshua anaanza kuzungumza kwamba mcheni Bwana mkamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa mioyo yenu yote na kwa kweli, na kuiacha miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini Yoshua alisema haya? Alisema kwa sababu neno la Mungu lilikuwa likihubiriwa tangu enzi, lakini bado kuna watu ambao waliendelea kufanya mioyo yao kuwa migumu, waliendelea kuwa na kiburi, waliendelea kutembea kwa kiburi mbele za Mungu. Yoshua akaanza kuwaonya baada ya kuona watu hawamtumikii Mungu, badala yake wameiandama miungu ndiyo wanayoitumikia. Haleluya. Akasema, iacheni miungu waliokuwa wakiitumikia baba zenu ng'ambo ya mto, ili mkamtumikie Mungu kwa mioyo yenu yote. Hapa tulipo kila mmoja Ana njia zake, kila mmoja anajua jinsi anavyomtumikia Mungu. Lakini nakuuliza, je, Mungu unayemwabudu ni Mungu wa kweli? Kama haumwabudu Mungu wa kweli, huu ni wakati wa kugeuka na kuanza kumtafuta Mungu wa kweli. Iache miungu unayoitegemea, maana kuna watu wamemwacha Mungu, badala yake wamewategemea wanadamu, badala yake wana vitu ambavyo wanaabudu. Lakini Yoshua anakuambia iache miungu unayoitumikia, geuka ili muabudu Mungu wa kweli, ukamtumikie kwa moyo wako wote. Uiache miungu ambayo babu zako na baba zako waliitumikia ng'ambo ya mto, ukamtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii haina kwa Wakristo, haina kwa wapagani. Kila mmoja anajua njia zake. Yawezekana mimi ni mchungaji na hubiri leo, lakini najua Mungu ninayemwabudu sio Mungu wa kweli, nina Mungu wangu ninayemwabudu. Yawezekana wewe hauingii kanisani, unajua Mungu unayemwabudu, lakini yeye anasema iacheni miungu, maana ipo miungu, lakini yupo Mungu wa miungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote uliyotegemea, ipo siku ya utayaacha. Umetegemea pengine unaabudu pesa, ipo siku pesa utaziacha. Umetegemea unaabudu elimu, elimu yako utaiacha. Umetegemea unaabudu uwezo ulionao, uwezo ulionao utauacha. Unategemea miungu, miungu itabaki, bali Mungu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye ni Mungu asiyebadilika, Mungu asiyechoka, Mungu asiyeshindwa. Alikuwepo, yupo, atakuwepo milele. Lakini wewe utakufa, utaondoka. Na ndio maana nasema dunia na vyote vilivyomo vitapita, lakini neno langu ladumu milele. Haleluya. Wewe ukimwabudu Mungu wa kweli, maana yake utadumu pamoja naye. Ukimwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, maana yake utaishi milele, pamoja na kwamba utakufa katika dunia hii, lakini kumbuka ipo kiama, parapanda italia kwa ajili ya wafu, na wote waliolala makaburini wataisikia sauti ya Mungu, nao watainuka, na watakapoinuka watu watasimama mbele ya kiti cha Mungu kwa ajili ya hukumu. Je, hukumu yako itakuwaje? Hebu anza kuangalia matendo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilelo kasimbizi mwana witu. Ichilumba chino chiliwa wanacho. Chino chili wamelama hapa. Kuluwanda unge pano ulizubira kuno Yesu mfumo sinyeka tu. Haleluya.
Mstari wa 15.
Sio lazima, haulazimishi. Pamoja na kwamba neno la Mungu linahubiriwa, lakini haulazimishi. Chagua utakayemtumikia ni yupi. Kama utaendelea kuitumikia miungu, maana nasema kama mtaona ni vibaya kumtumikia Mungu wa kweli, basi chagueni leo mtakayemtumikia. Kama ni miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au miungu ambao Waamori waliitumikia katika nchi mnayokaa, kila mmoja achague mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua akasema, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Wapo watu ambao wanang'ang'ana na Mungu, lakini wapo watu wanaong'ang'ana na dunia. Wapo watu wanaohangaika na Kristo, wapo watu wanaohangaika na uchawi, lakini ipo siku uchawi utalala na utalala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe chagua leo. Ukiona ni vibaya kumtumikia Mungu, chagua mwenyewe utakayemtumikia. Haulazimishi kuingia kanisani, haulazimishi kusema Bwana Yesu asifiwe, haulazimishi kusema Yesu ni Bwana. Wewe utachagua Mungu utakayemtumikia. Kama mtaendelea kuitumikia miungu, kama mtaendelea kutumikia majini, kama mtaendelea kuwatumikia waganga, watumikie. Lakini tunakwambia waliomchagua Mungu, wao pamoja na nyumba zao watamtumikia Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamuna ni wakunena utingavyo na wape finye wakufa. Hakuna atakayeishi milele, hakuna atakayezuia kifo. Hata wachungaji tutakufa, hata maaskofu watakufa, watu wacha Mungu watakufa, watakatifu watakufa, lakini Biblia inasema heri wafu wafao tangu sasa katika kazi ya Bwana, naam asema Roho, maana hao watapata pumziko kuu baada ya tabu zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kifo kipo, hakuna atakayezuia, lakini anasema heri wafu wafao tangu sasa katika kazi ya Bwana. Ni wewe wafira makweleza usamula nduchu ngatenga wandufwe lelo ufe ni miaka imizima aiya kuti pano wanda weza wafika pano Yesu aliiza wize uwe lulongo pano akupelelecheza. Lelo kuna wantu wanawakulila munsi na kuyulunya wayo wakalila.
Kuna watu wanakuimba munsi na kuna wale wenye walia mkuimba. Amuno ilelo lyo wewe pamukuimba pamulando akuti wale mauanga. Ni utanga uvine umutende usinao. Pamukuimba pamulando akuti ndutangu ya kwesinganga umutende usinao. Pamukuimba ndutangu kakolwe umutende usinao. Pamukuimba ndutangu zeleluke umutende usinao. Maana yake yote ni miungu unaiabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha Mungu wao, pamoja na kwamba wapite kwenye shida, wanapita kwenye mateso, lakini mioyo yao inafurahi kwa sababu wanamuona Mungu katika utukufu wake. Mtafute Mungu wa kweli, lakini chagua mwenyewe utakayemtumikia ni yupi, kati ya Mungu wa kweli au miungu unayoiabudu. Amuna wewe amilakali yako kwa mwene wasubira. Haleluya. Wasubira kunofika kwapo.
Analichukia. Siku zote neno linapopita likamgusa mtu mwingine, yule ambaye halikumgusa utasikia anasema neno ni nzuri sana, lakini kwa yule litakayemgusa utasikia neno ni baya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikukumbushe, huu si wakati wa kulichukia neno, huu ni wakati wa kuyachukia matendo ulionayo ili uweze kubadilika, kwa sababu ipo siku na wewe utakufa, utalala. Maana hata kama ungelichukia neno leo, hata kama ungewachukia watumishi leo, lakini ipo siku utamwita Mungu na kuhitaji msaada ili akusaidie, lakini yeye hatakusaidia kwa sababu amekuita, lakini umekataa, hautaki kumuitikia ili kufuata njia zake. Huu ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kugeuka. Mwambie Mungu, kwa nini naishi maisha haya? Kwa nini napita katika matendo haya? Ili Mungu akusaidie na kukuhurumia, ili aweze kukutoa katika matendo yaliyo mabaya ukayafanya yaliyo mema, ili Mungu akubariki na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua anatuambia kwamba tuchague. Yoshua anakutaka wewe uchague. Bwana Yesu asifiwe.
Jina lako lipitalo majina yote, naomba ukaweze kupokea roho ya Besnala na Kaunga. Alikuwa anakutumikia akiwa hai, alikuwa anajikongota akiwa hata uzee. Na sasa Mungu, naomba ukamkumbuke kwa kazi nzuri alizozifanya. Ewe Yesu Kristo, mpokee Yesu, muweke katika kifua cha watakatifu unapowahifadhi. Yesu Kristo, tunamwacha peke yake, lakini tunamwachia wewe Yesu Kristo. Wewe ndiye jina lake nalo lije lisikike unapoita majina ya watakatifu. Naomba haya katika jina lipitalo majina yote. Amen.
Siku za mwanadamu alozaliwa na mwanamke za kuishi kwake si nyingi. Siku za mwanadamu alozaliwa na mwanamke za kuishi kwake si nyingi. Naye huyo amejaa tabu nyingi, huja na kutoweka kama kimvuli. Naye huyo amejaa tabu nyingi, huja na kutoweka kama kivuli. Naye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa na kunyauka. Naye huchanua.
Basi waimbaji wote tuweze kusimama ili tuweze kumalizia ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wako na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Asante.
Wake mume wake Donald Simumba hakubahatika kwenda shule wakati huo, ni zamani sana. Tunashukuru sana, hata sisi tunasoma historia yake ni kwa kudra tu ya Mungu, ni zamani mno. Alibahatika kupata watoto wa kiume na wa kike watano, wa kike wanne. Jumla alikuwa na watoto 9, waliokufa watoto 4, waliobaki hai watoto 6. Wa kiume wawili na wa kike wanne, wajukuu 70, watoto wa wajukuu 164, vitukuu 9. Jamani, ni shukrani kubwa sana huyu shangazi yangu aliyofanya kazi. Na kitu cha kina Mpembe kushukuru ni kitu kimoja, kwamba jamani, huyu jinsi historia ilivyo, wote ambao wanamtegemea Mungu wanakufa katika Mungu. Hata hivi tunaomba jamani, tufate nyayo ya shangazi yetu ambaye ni bibi yetu, wote tufate, tufe katika hali hii nzuri ya na neno linapita. Tunashukuru sana kwa hili, wote tuwe mfano wake. Baada ya kuongea haya, ambaye angeongea zaidi sana ni yule ambaye alikuwa wanaishi naye. Sasa kwa sasa hayupo, ametangulia mbele za Mungu, bila shaka wameonana katika Bwana. Na katika hali hii mimi naomba niishie hapa kidogo, ili mwenzangu ashukuru, aweze kuongea magonjwa yaliyompata na shukrani zote na linaloendelea. Nashukuru sana watu wa Mungu, asanteni kwa kunisikia.
Alikuwa anajisikia kuumwa homa za mara kwa mara, amepelekwa hospitali ya serikali na hata Roma, lakini hakuweza kupata nafuu mpaka umauti ilipomfika tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2025. Katika uhai wake amemaliza miaka 101. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kiona umefika hiyo miaka, sa chintu chimwe chipepuke yao. Akuichindika nukulemansa kueleza. Shukrani ukusalisha Tunashukuru watoto wake waliokuwa wakimuuguza. Tunasema Mungu awabariki. Mwe twasalisha sana mwe wana mwana mwaligipongane mama we ukumutenzya muchina mwanga kutukuimba nawe sweswe swasikaonga tukwasalisha sana mwe wana witu. Tunashukuru watu wote ambao mumeacha kazi zenu tangu alipofariki, hamjatuacha. Tunashukuru serikali na kanisa, tunasema asante sana. Mungu awabariki. Msiba unaendelea. Mwesi nye mwana mfumile mvikochi vyonsi vini musile imilimo inu imilekanelekane mwiza mwatuvimba ikuwi tukuti.
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Nenda salama, nenda salama, salama, salama. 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 Nenda salama, nenda salama, salama, salama.
Majonzi yamevikwa taji dhidi ya dua. Unapokwenda hatupajui, Mungu anapajua wako. Jeneza lenye mashada na mataji ndiyo usafiri wako. Kaburini ndiyo nyumbani kwako yako. Mauti yamevikwa taji dhidi ya dua. Utakapoelekeza kichwa chako na miguu yako.
Kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, Bwana ametwaa. Kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unaenda ukiwa shujaa.
Yamevikwa taji,
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua.
nenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa.
Amevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa.